Pata pointi moja ugenini, kwanza furaha ikoje?
Ya, namshukuru Mungu kwa furaha yangu. Ni furaha sio kubwa sana, ni furaha ya kawaida kwa sababu sijapoteza, nimeongeza kitu. Yeah.
Ukiangalia jinsi ambavyo goli limerudi, watu wamesikitika sana kwa sababu haya magoli yamekuwa ni mwendelezo. Hii unahisi shida iko wapi mwananchi?
Yeah, of course tuseme ni mambo ya technical bench ambao wanaelewa, wameona changamoto sasa hivi iko wapi. Umeona kwa sababu Yanga tuseme hatufungwi magoli ya kuya hapa na pale, kusogea, piga pasi hapa, sogea hapa bana. Ni yale yale magoli. Kona, mtu amepiga foul, mtu kagusa kichwa imeingia ndani, ndo magoli yetu yale yale, sio magoli labda kusema ya kusogeza hivi kama hivyo.
Hata moja. Tulitegemea kwamba haya matatizo angeweza kusolve kwa sababu yeye ni mrefu, lakini pia kuna Mwamnyeto pale. Unadhani nini ambacho kinazuia mchezaji huyu asicheze hata mechi moja?
Sio tuseme kinazuia, labda ni matatizo, tuseme ni mfumo tu wa kocha. Anajua kuna mechi ambayo anaweza akaona hii mechi inamfaa Mamadou, ambayo inaweza kawa the best kwetu, ambayo inaweza kawa ndo mechi ikawa ngumu, alafu ndo akamweka akaweza kutusaidia tuweze kupata ushindi. Yaani ukiangalia kocha, kuna mchezaji anamweka, mwingine amweki, ana target yake, anajua mchezaji huyu mechi hii haimfai, ila kuna mechi naiona ambayo itakuwa ni mechi fulani itakuja itamfaa mchezaji huyu. Sio kama aseme labda achezi nini, yani ni maelewano tu ya kiufundi. Anamwambia kuna mechi ambayo inakuja. Yaani hata mwalimu anajua kabisa huyu mwanafunzi wangu nikimfundisha topic hii kwa kitu fulani, ngoja nianze na topic hii nije kumsogezea topic hii. Ndo anavyofanya kama hivyo.
Kwa hiyo nataka uniambie kwamba Nabi bado hajaelewa kiwango cha Mamadou.
Sio sema hajaelewa kiwango, yani sio kama hajaelewa kiwango, anafanya mazoezi, anamuona mazoezini, ana target yake, anajua target ambayo ameiweka mbeleni itampeleka wapi. Unaambiwa ukiwa na risasi moja, maadui hata akiwa wako wawili watatu, unakuwa na target kwa yule ambaye alioshika silaha ili uweze kumjeruhi, ili uweze kusurvive. Nakwambia ndo kama hivyo.
Ukiangalia kiwango cha wachezaji wako leo ni kama vile walikuwa wakipoteza mipira sana. Ukiangalia Ziki pia unahisi kwamba changamoto ilikuwa ni nini?
So of course useme, of course pia picha pale haikuwa ni nzuri, pia marefali mtu anakanyagwa hivi, mtu anatoka hadi njano. Of course ile ya Khalid ya Ucho alivyokanyagwa pale ilikuwa ilistahili kuwa straight red card kwa sababu ni mtu alienda kumkanyaga mtu ambaye ameshatoa mpira na alikuwa ameshanyanyua na nini. Na sheria za mpira nasema za marefali zile akiwa uwanjani, mtu akishaonyesha yale meno yake sita, ukionyesha meno mawili yale umenyanyua ya mbele yale sio foul, ila meno sita yote akisha ameshanyanyuka ile ni straight red card. Lakini referee hakuwa upande wetu, alikuwa upande wao. Naomba siku zote wa nyumbani huwa anafadhiliwa. Ndio.
Umetazama wewe umetoka Suluhu, lakini pia upande wa TP Mazembe kapigwa huko. Je, unahisi kwamba wewe una nafasi gani kwa kundi ambalo upo?
Yeah, of course mimi nina nafasi kubwa kwa sababu na pointi 4 na sijapoteza. Umeona nimepoteza tu mechi moja ile na pointi 4. Ile anayemfuatia hayuko mbali sana, tuseme labda yuko mbali sana mimi ambaye sitaweza kumfikia. Na pointi 3 na pointi 4 na magoli kidogo, magoli kama sikusema 3 of course kama hivyo. Mazembe kafungwa mechi hapa, kafungwa kwake, kule ameenda alitoa suluhu. Of course yeye ana target nzito sana kusema labda yeye na Real Bamako ndo ambao wenye target nzito sana kufika kwenye mashindano kwenye sehemu wanaitaka, kwa sababu wamepoteza. Ukiangalia TP Mazembe ameruhusu goli 5, goli 2 nyumbani kwake pale. Of course yani kwa timu kama TP Mazembe ukiruhusu goli 2 nyumbani kwako, target yako inakuwa kabisa usha lose target, kwa sababu umeonyesha udhaifu ukiwa nyumbani. Ukisema mechi iliyoanza alifungwa na Yanga goli 3-1 pale Benjamin Mkapa, lakini ukisema Yanga angekuwa ametulia zaidi ile mechi walikuwa wanafunga magoli mengi. Na leo nimeangalia mwanzo mwisho mchezo wao walikuwa wanacheza mchezo ambao sio ule mchezo wa kujituma, labda wakasema timu inataka kuleta matokeo. Hapana, walikuwa wanacheza kwa mazoea, wanachukua mpira hivi, wanacheza na marefa na majukwaa. Of course kitu kama hicho, kama mtu na target, timu na target na wachezaji mna future bwana, sisi lengo letu ni kufika sehemu fulani, jina langu lifike sehemu fulani. Maana michuano haya ni kwa ajili ya wachezaji wa Afrika waweze kujitangaza huko nani. Na ukiangalia percentage kubwa ya mashindano haya, amepewa percentage kubwa sana ni DStv ambayo anaonyesha mashindano haya, kwa sababu yeye ni kingamuzi ambacho kinaangaliwa nchi nyingi, hadi Saudi Arabia huko kipo wapi huko wanaangalia mechi kama hizo. Ndio.
Ukiangalia jinsi ambavyo leo Nabi amepanga kikosi chake, unadhani kwamba walistahili matokeo haya ambayo mmeyapata?
Yeah, of course kwanza ukiangalia mfumo wa Yanga wa kwanza waliokuwa wamecheza, kipindi cha kwanza kile walikuwa wanacheza kitu kinaitwa attacking football and defensing football, ambao walikuwa wanapanda wanashambulia, ambao walikuwa wanarudi wana defense. Kipindi cha pili baada ya kutolewa kwa sababu kadhaa pale, walikuwa wanacheza mifumo yote mitatu, attacking football, defensing football, controlling football, ambao wanapiga pasi nyingi katikati na ukiangalia percentage kubwa, processing kubwa ya Yanga walikuwa wamemiliki mpira sana pale katikati, pembeni huko wapi, lakini wale wametuzidi tu kwa sababu wameweza kutumia mpira wa kona ambao wameweza kuwapa bahati. Siku zote nakwambia anayepata bahati siku zote hata akipata hata jiwe tu anaweza akapata kijiwe kidogo tu akaweza kumuumiza mtu akapata bahati yake kutoka mahali husika. Ndio.
Waarabu wameonekana kushindikana, mlienda kule Tunisia mkapigwa goli mbili, lakini leo Mazembe pia amepigwa. Unafikiri kwa hiki kikosi chako ambacho leo kimepata sare, wakija huku Waarabu utapata matokeo gani?
Of course Mwarabu hafurukuti hapa, akija kwa Benjamin Mkapa hawezi kutoka. Kama Waarabu wengine wametoka, ila sio kwa Dar es Salaam Young Africans. Hawezi kutoka Mwarabu kwa sababu nimeangalia mchezo wake anaocheza na TP Mazembe, hana mpira mkubwa sana aliocheza, ila wale walikuwa wanatumia mpira ile ile ya kupiga faulo, mtu kapiga kichwa ndani, sio ile mpira wa kusema unasogea hapa kama Raja Casablanca aliyokuja juzi hapa akawa anapiga na process mipira mingi ambayo inaona ikaongea golini, lakini wale walikuwa wanatumia ile umeona counter attack, anapiga mpira unaenda, mtu anamalizia kichwa. Lakini TP Mazembe nao ni walau, tuseme ni walaumu kwa sababu walikuwa wamesha goli walipofunga goli la kwanza lile wakawa wamefunguka sasa, wanakuja tu hawaeleweki wanachotaka ni nini, watu wanakimbia. Ukiangalia ule kuna Philip Kazimba yule mwenye jezi namba 7 ambaye alikuwa anapata nafasi nyingi sana, ambao ukisema kwa mchezaji ambaye alikuwa ametulia, ametuliza akili, angeweza kusaidia timu yake kupata goli, lakini hakuweza kufanya hicho. Wamefanya sabu, wametoa nani Mukoko Tonombe, lakini haikuwasaidia. Upande wa mtondo ule ambao ulisababisha goli la pili, umeona.
Kwa hiyo kwa Yanga yako unaona kwenye mashindano ya shirikisho mtafikia wapi?
Of course mashindano ya shirikisho sisi tuko mbali sana, kwa sababu kwa target tulioweka mechi mbili nyumbani, hizo ni pointi 6, ukiongezea hapa na pointi ngapi? Pointi 10. Of course hata kwa Mazembe kile ukienda kidraw haina shida, haikusumbui kwa sababu una pointi 10 ambazo hizo pointi hizo 10 unakaribiana na huyu ambaye yupo. Umeona? Ukiangalia yule ni Monista naye amecheza wapi kwa nani hapa? Amecheza hapa wapi hapa? Alipata draw huku kwa Real Bamako. Kwa Bamako akitoka hapa anaenda kule kurudiana naye. Kwa sasa ukiangalia kiwango vyao vya soka hizi kwenye kundi wale wanalingana, kuanzia TP Mazembe, Real Bamako, UAN Monastir, viwango vyao vinalingana. Ukiangalia katika mechi zote Yanga alizocheza, ni mechi Yanga amecheza mpira mkubwa sana ambao ameprocess mashuti mengi golini, amepiga pasi nyingi, amemiliki mpira, viungo wake wamenyumbulika vizuri. Ukiangalia kama unamkuta kama Mudathiri haya amemiliki mpira mkubwa sana. Ukiangalia kama mchezaji ambaye alikuwa amemiliki mpira mwingi leo ni Mudathiri haya. Huwezi kumfananisha na mchezaji mwingine ambaye aliprocess mipira mingi alikuwa Mudathiri haya, huwezi ukakataa. Na ukimwangalia kuna Jose Lomalisa Mutambala ameprocess mipira mingi. Kwa wachezaji hao wawili wa Yanga leo ndio wachezaji waliomiliki sana mpira. Ukifuatiwa na goalkeeper ambaye alikuwa kazi yake ni kuzuia, anatoa pasi, anapiga mipira mbele. Ndio wao walikuwa wamiliki. Ila nikaseme hawana nguvu ya kuja kushindana na Yanga kwa sababu Yanga tunaenda kipole pole. Of course unaambiwa ukiwa unamfukuza mwizi usipende kumpigia kelele. Ukimpigia kelele unaweza ukamkosa hata kitu chako akikosa. Kwa hiyo unamfukuza pole pole mwizi. Umeona eh? Ndio.
Na mtani wako Simba ameshinda jana huko. Je, unamwonaje kwenye mashindano ya klabu bingwa?
Yaani nikiangalia of course kundi lake ni gumu kutoboa kwa sababu jana amecheza Raja Casablanca vs Horoya. Nimeangalia na katika timu ambayo imefunga magoli machache ni Horoya, na ambao tuseme jana Raja alikuwa na uwezo wa kufungwa nyumbani kwake, kwa sababu niliangalia ule mpira Horoya walikuwa wanapiga mpira mwingi sana, mtu aliangushwa kwenye goli, refa akapeta akasema no penalty. Umeona? Haya, walipata faulo, wakapiga faulo, mtu akashika kwenye box akasema no foul, mpira umefuata mkono. Lakini ukiangalia sasa hivi sheria ya ball to hand hamna. Umeona? Kafunga magoli mawili, ndio kafunga magoli mengi, lakini sio kwa haki. Umeona? Lakini ukimwangalia mwenzetu huyu anamtegemea Viper aliyemfunga aje kumfunga tena hapa na nini. Ila Horoya sidhani kama anaweza akamfunga Benjamin Mkapa. Kwa sababu kwa mpira ambao niliangalia jana Horoya aliocheza, anasema sidhani kama Simba mtani wangu anaweza kutoboa mbele ya Horoya. Horoya akipata tasara hapa kwa Mkapa kwake ni benefit ambayo akienda kwake anajua anakifanya nini.
Umeona? Viper akitoka hapo anaenda kwa Horoya. Umeona? Kwa ule mpira jana niliona I say Horoya ana pointi zake 6 ambayo ni Raja pamoja na Viper pale. Akiwa sasa hivi ana pointi 4. 6 ukijumlisha ni pointi 10. Umeona? Kwa hiyo unakuta Raja anafuata yeye. Simba hawezi kutoboa kwa kikosi kile, ndugu yangu, unatuletea sawa dogo hajacheza mpira miezi 6. Yaani hata Harry Maguire ambaye anajifunga na afadhali. Umeona? Ukiangalia mechi yao na Azam hawakucheza mpira wote mkubwa zaidi ya kujifunga Azam. Kwa hiyo Simba sisemi kwa sasa hivi wamepotea sehemu kubwa sana, kwa sababu washazoea kucheza mabeki wao na beki wao yule Henock Inonga mzee, mimi namuita beki wa Instagram kwa sababu anapenda kucheza na majukwaa. Akipiga chenga amefanya hivi vimkono si hivi hivyo. Ndio kama hivyo. Hawana opportunity kubwa ya kutoboa. Umeona? Ndio mimi nikiseme kama niseme kwamba mimi wanakwambia hivi, Mamba ameupata ubavu, Kenge ameupata ubavu, mbona Mamba mtajuta? Umeona? Maji hawatakunywa mtoni, watakunywa maji ya mifereji. Yeah, asante sana.
Bwana, shukrani.